Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na somo letu la mustalah alhadith. Kitabu tunachokwenda nacho ni Taisiru Mustalah alhadithi cha Dr. Mahmud Tahan, na kwa kopi kubwa hii yenye gamba jeusi nilionayo mimi, kama mlivyonikumbusha, ukurasa wa 117. Lakini kwa wale ambao wana kopi nyingine ndogo ndogo, ukurasa unaweza kuwa tofauti kidogo, lakini somo ni ashadhu wal mahfudh, kioja na kilichohifadhiwa. Shadh na tafsiri mimi kwa Kiswahili kioja, au wengine wanasema kiroja, lakini hii ni tafsiri yangu, si lazima mtu akubaliane tafsiri yangu mimi ya Kiswahili. Anaweza kuona ana neno jingine zuri akaliweka. Mimi kwenye tafsiri ya maneno ya Kiarabu kuyaleta kwenye Kiswahili sigombani sana. Kama vile nilivyoona mimi, si lazima kila mtu aone vile vile nilivyoona mimi, Pengine yeye anaweza kuona vingine. Lakini muhimu ni kwamba nauwasilisha ujumbe kwa watu wanaotumia lugha ya Kiswahili wafahamu kilichokusudiwa. Ashadhu kwangu mimi ni kioja au kiroja. Yaani kitu kimefanyika kwa namna ya kipekee hivi, hakijafuata utaratibu wa kawaida, na kila mtu anaona kwamba hichi ni kitu kinachoshangaza sana, ndio kioja au kiroja. Na mara nyingi kwenye Kiswahili kioja au kiroja maana ni kitu hakipendezi. Usitufanyie vioja hapa au tusifanyie viroja, wengine wanasema viroja, wengine vioja. Wal mahfudh, na chenye kuhifadhiwa, ni authentic, ni kitu ambacho watu wamekihifadhi na ndio wanachokikubali, kinyume cha kioja, yani kama vile kinachokubalika. Hebu twende tuone mwandishi atatafsiri vipi maneno haya ambayo mimi nimejaribu kuyasogeza kwako kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Hawa kitabu changu sijui tofauti, nishakumbusha kwenye madarasa hapa, lakini sasa mimi haipo shadhul mahfudh. Mlango wa mbele unafuata kama nini ni jahalatu birawi.
Lete aljahalatu birrawi, lete kitabu hicho. Ndio tumesema wenye kopi nyingine wanaweza kidogo wakatuletea tabu. Sasa twende kwenye ashadhu wal mahfudhu tu, alafu tena hayo mambo aljahalatu birrawi na nini tutakuja kuyaona yatakapojirudia na kukaa mahala pake. Hii hapa ukurasa wa 76, wewe itabidi uende na sisi kwanza ukurasa wa 76, alafu tena tutarudi na wewe kwenye maeneo mengine. Kwanza tufuate sisi kwa sababu walio wengi wengi wape, usipowapa watachukua kwa nguvu. Kamata hii kwanza, soma hapa shadh wal mahfudh, alafu utapiga dana dana, utarudi huko ulikotoka. Umeiona shadh wal mahfudh? Ashadhu wal mahfudh. Taarifu shadhi. Sasa utambulisho wa shadhi. Ukiuliza shadhi ndio nini? Toa maelezo ya kitaalamu ya kitu kinachoitwa shadhi. Siku hizi katika lugha ya Kiarabu neno shadh na shudhudh linatumika kwa maana mbaya sana. Shudhudhul jinsi maanake ni mwanaume wanaopendana wao kwa wao na wanawake wanaopendana wao kwa wao. Mabaradhuli, mabasha, wasagaji ndio wanaitwa shadh au shudhudh. Maanake katoka nje ya utaratibu ule wa kawaida, kaleta kioja. Kwa hivyo usije ukaenda Arabuni ukasema ana shadh. Waarabu watakuelewa vibaya kabisa. Tumefahamiana vizuri hapo?
Maana mimi si mtu ninayefuata utaratibu wa kawaida katika mapenzi. Sitaki, kama wewe ni mwanamume unasema sitaki mwanamke, nataka mwanamume mwenzangu akufanye au umfanye. Na mwanamke anataka mwanamke mwenzake amfanye au wafanyane. Ndio haya ambayo wanatulaumu watu ati tukiyafundisha kwamba shekhe mzima yuko msikitini anafundisha uhuni. Bwana we, nakutahadharisha wewe, ukienda Arabuni sio ukasema maneno haya bado unafundisha uhuni. Pumbavu wahidi wewe. Sisi tuko katika kuelimisha umma, hatuko katika kuharibu umma. Wenzetu hawana hoja, hawana namna. Kazi ya kuchupia chupia tu. Sisi tunaielimisha jamii na kuitahadharisha jamii. Na dunia ya leo ni dunia ya uwazi na ukweli, sio dunia ya kutoleana macho na kufichana mambo. Lugha tu unajaribu kuifunika funika kidogo ili isiwe ya kashfa sana, lakini lazima kuelezana ukweli. Ndio dunia leo. Wale mashekhe wa zamani, usiku wa nafsi bitaqwa Allah, kakamata fimbo, kakamata gongo kwenye membara, anena machini, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, amma ba'du, ndugu Waislamu. Halafu anaikemea zina kwa kufumba macho, wala taqrabu zina, kafumba macho. Washapitwa na wakati. Sasa hivi dunia ni nyingine, lazima tuambizane ukweli, lugha iwe ya kistaarabu, Lakini kuambizana ukweli, tuambizane. Ashadhu wal mahfudh. Taarifu shadh lughatan, katika lugha ya Kiarabu ismu fa'il, ni jina la mtenda, min shadha bitashdidi dhali, shadha bimaana infarada, kwa maana kawa peke yake, kawa wa kipekee. Yani ndani ya jamii ukimtafuta anaweza kuwa mmoja tu katika watu 100 hivi, kachukua tabia za kipekee peke yake, uniqueness, kawa unique, mtu wa aina ya peke yake. Fashadhu maanahu, basi shadh maana yake almunfaridu anil jamhur, yule aliyekaa peke yake na wale walio wengi, ikawa yeye haendi sambamba na wale walio wengi. Kenda harusini watu wanapewa halua, yeye anaomba shubiri. Tumefahamiana? Watu wanaramba asali, yeye anataka atafune pilipili. Sasa huyu ndio shadh, anatoka nje kabisa ya utaratibu wa walio wengi. Kenda harusini watu wote wanacheka, wako kwenye shangwe na furaha, yeye analia. Akienda msibani watu wote wako kwenye majonzi na huzuni, wako wanaolia, wako wanaosikitika, wameinamisha vichwa chini, yeye kanyanyuka anacheka, anakata viuno. Huyo ndo shadh. Tumefahamiana? Yaani katoka nje ya utaratibu wa walio wengi. Ndio katika lugha ya Kiarabu. Istilahan, katika mapatano ya fani hii ya hadithi, ukisema hadithi hii ni shadh, wanakusudia nini? Wanakusudia ma rawahu al-maqbulu mukhalifan lima huwa aula minhu, ni kile kilichopokewa na mtu anayekubalika lakini kinakwenda kinyume na mtu ambaye ni bora kuliko yeye. Huyu mtu anakubalika aliyopokea hadithi, lakini hadithi yake inapingana na mtu ambaye anakubalika zaidi kuliko yeye. Yaani kama yeye ni mwalimu wa Qur'ani chuoni, anapingana na mufti. Yaani anaeleza jambo halafu linatofautiana na mufti wa nchi, na yeye ni mwalimu wa madrasa. Si kwamba ni mtu mbaya, lakini anapingana na mtu aliyemzidi sana kwa taaluma na hadhi katika dini. Ndio hadithi yake inaitwa shadh. Marawahu al-maqbulu ni kile ambacho kakipokea mtu anayekubalika, si kwamba hana sifa za kupokea, lakini mukhalifan lima huwa aula minhu, anakwenda kinyume na mtu ambaye ni bora kuliko. Ni kama vile mkuu wa wilaya kutoa kauli akapingana na rais, iwe kwa sasa shadh. Au sheha akatoa kauli inapingana na mkuu wa mkoa, maana kuna daraja juu yake ya mkuu wa wilaya alafu mkuu wa mkoa, na yule mkuu wa wilaya kuna daraja juu yake ya mkuu wa mkoa alafu ndio rais. Au mkurugenzi akatoa kauli inapingana na waziri. Kwa hivyo anasema jambo, anapokea jambo, lakini linakwenda kinyume na mtu ambaye ni bora kuliko yeye kukubaliwa kauli yake. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo hapa protocol na hierarchy Ndio kinachotizama kwamba nani anakubalika zaidi katika taratibu za hadithi, halafu huyo aliyosema anapingana na nani. Sharhu taarifi, kama ukufahamu kwenye utambulisho, sasa anakusaidia ufafanuzi wa utambulisho huu. Almaqbulu, anayekubaliwa, huwa aladilu bikasri dali, huwa aladilu, dali tie kisra, huwa aladilu ni yule mwadilifu, yani mwaminifu katika sheria. Sheria dini inamwamini, ndo adilu. Hata akitoa ushahidi mahakamani, kwenye mahakama dini anakubalika. Aladilu alladhi tamma dhabtuhu, ambaye umetimia uhifadhi wake, anahifadhi vizuri, haharibu hifadhi yake. Au aladlu alladhi, au hata yule mwadilifu ambaye khaffa dhabtuhu, imepungua kidogo hifadhi yake. Na tulisema tamma dhabtuhu na khaffa dhabtuhu wakati tunazungumzia hadithi sahihi ni daraja mbili. Tamma dhabtuhu ni yule ambaye amehifadhi hadithi kwa moyo au kwa ghibu, anayo kifuani na kwenye maandishi anayo, na akiambiwa itoe anakupa alichokiandika, halafu wewe unakikamata na yeye anakisema kwa mawazo yake bila kusoma kama alivyokuwa kakiandika. Yule ndio tamma dhabtuhu. Khaffa dhabtuhu wa daraja la pili, ambaye hifadhi yake ni hafifu, ni yule ambaye ana moja tu, ama azisome au azitaje kwa hifadhi, hakuziandika. Huyu ndio khaffa dhabtuhu, atakuwa daraja la pili. Yule tamma dhabtuhu atakuwa daraja la kwanza. Na tukasema Bukhari mtazamo wake Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Yardizba al-Ju'fi al-Bukhari al-Yazdawi al-Ju'fi al-Bukhari, yeye anataka tamma dhabtuhu. Ikiwa hajatimia dhabti yake anaiweka pembeni hadithi. Anataka uwe umehifadhi kwa mawazo, kwa moyo na kwenye maandishi kwa vile vile alivyohifadhi. Ama Muslim, yeye Muslim bin Hajjaj bin Muslim an-Naisaburi al-Qushairi al-Masri, yeye anasema ukiwa na moja tu hadithi anaikubali. Ndio maana hadithi za Muslim wanazuoni wengi wakaziweka daraja la pili, Bukhari wakaiweka daraja la kwanza, kwa sababu Bukhari kakaza zaidi, kama chujio lake lina tundu ndogo zaidi za kupitisha kuliko chujio la nani, la Muslim ambalo lina tundu kubwa zaidi katika kupitisha. Kwa hivyo akasema waman huwa aula minhu, na yule ambaye ni bora kuliko yeye, manake ai kwa maana arjahu minhu, ana nguvu kuliko yeye, limazidi dhabtin, kwa ziada uhifadhi, au kathrati, au wingi adadin, idadi, au ghairi dhalika, au lisilokuwa hilo, min wujuhi tarjihati, katika mielekeo ya kutilia nguvu. Kwa vyovyote vile hadithi yake inapingana na mtu ambaye kamzidi nguvu kwa kukubalika zaidi au kwa njia nyingi zaidi za hadithi. Kwa hivyo ikishakuwa hadithi ya mwaminifu lakini inapingana hadithi ya mtu ambaye anakubalika zaidi kuliko yeye, au hadithi ambayo imekubalika zaidi kuliko ile aliyokuwa nayo yeye, hii hadithi yake itaitwa nini? Itaitwa shadh. Hadha, pamoja na haya, waqad ikhtalafa alulama, na wametofautiana wanazuoni fi taarifi, katika kuitambulisha, ala aqwali mutaaddida, kwa kauli mbalimbali. Lakini hadha taarifa, lakini utambulisho huu huwa alladhi ikhtarahu alhafidh, ndio aliochagua alhafidh Ibn Hajar. Inaonekana huyu bwana kama nilivyosema, Ibn Hajar al-Asqalani na al-Khatib al-Baghdadi amewasafiria sana katika uandishi wa kitabu chake hichi. Ndio unaona kila mahala anamtaja Ibn Hajar al-Asqalani na al-Khatib al-Baghdadi. Waqala, akasema innahu al-mu'tamadu, hii ndio inayotegemewa fi taarifi shadhi, katika kuitambulisha hadithi shadhi, bihasabi listilahi, kwa mujibu wa mapatano ya fani ya hadithi. Aina yaqa'u shudhudhu, wapi unatokea ukioja huo? Shudhudhu ndio ule ukioja au ukiroja wenyewe unatokea wapi? Yaqa'u shudhudhu fi sanadi, unatokea ukioja ukiroja huo katika mlolongo, kama yaqa'u fil matni, kama unavyoweza kutokea katika dondoo aidhan vile vile. Na tushasema sanadi manake ni ile orodha ya wapokezi, na matni ni yale maneno yenyewe ya hadithi. Mithalu ashudhudhi fi sanadi, mlango wa kioja kilichotokea katika mlolongo. Marawahu Tirmidhi, ni kile alichopokea At-Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah min tariq Ibn Uyayna an Amr ibn Dinar an Ausaja, na kamtia irabu huyu Ausaja Kwa sababu mara nyingi neno hili gumu gumu hili unaweza ukalitia irabu tofauti tofauti na si maarufu, akalitia irabu maksudi ili usilikosee katika kulitamka. An Ausaja an Ibn Abbas anna rajulan, kwamba mtu mmoja tuwufia, alifariki ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliaga dunia katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walam yada warithan, wala hajaacha mrithi, illa isipokuwa maula, mtwana, huwa atakahu, yeye alimpa uhuru, yani alimnunua mtumwa akamwacha huru. Na ukimnunua mtumwa ukamwacha huru, anakuwa ndugu yako na wewe unakuwa ndugu yake. Itakapotokea kafa na hana warithi, wewe unamrithi, na inapotokea umekufa wewe na wewe huna mrithi, yeye anafanyaje? Anakurithi. Undugu wenu unakuwa katika hatua ya mwisho pale unapokosekana ndugu wote, ndio unapozingatiwa. Mtwana manake ni mtu alikuwa mtumwa akamnunua akamwacha huru, enzi hizo za utumwa. Wataba Ibn Uyaina, na akaambatana wakafuatana Ibn Uyaina ala wasli, juu ya kuyunga Ibn Juraij, mtu mwingine tu Juraij wa ghairuhu, na wengine. Wa khalafahum, akaenda nao kinyume katika kuiunganisha Hamad bin Zaid. Farawahu, yeye akaipokea an Amr ibn Dinar an Ausaja walam yadhkur Ibn Abbas. Huyu Hamad bin Zaid hakumtaja Ibn Abbas katika mapokezi ya hadithi hii, kaishia huyo huyo kwa Ausaja kutoka kwa Amr ibn Dinar. Na Ausaja si sahaba, sahaba ni Ibn Abbas, yeye ni katika matabina, hawezi kuwa akakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidha, na kwa ajili hiyo, qala Abu Hatim, kasema Abu Hatim, almahfudhu, kilichohifadhiwa ni hadithu Ibn Uyaina, hadithi ya Ibn Uyaina. Fa Hamad bin Zaid, kwani Hamad bin Zaid min ahli aladala, kweli ni katika watu wa uaminifu wa dhabti na hifadhi, uadilifu na hifadhi. Wa maa dhalika, pamoja na hayo, faqad rajaha Abu Hatim, ametilia nguvu Abu Hatim riwayata man huwa aktharu adada minhu, kwa wale ambao wana idadi nyingi kuliko yeye. Kwa hivyo tunaiacha ile riwaya ya iliyotangulia ambayo imemwacha ya Ibn Uyaina, ya Hamad, tunaiacha ya Hamad, tunaipokea Ibn Uyaina ambayo pia imemtaja mpaka Ibn Abbas. Kwa hivyo kwenye sanadi tutashika yule Ibn Uyaina na Hamad. Ibn Uyaina ni mwadilifu zaidi kuliko Hamad. Ibn Uyaina ni mwaminifu zaidi kuliko Hamad. Ibn Uyaina ni msomi zaidi kuliko nani? Hamad bin Zaid. Kwa hivyo tutamshika yule msomi zaidi, yule mwaminifu zaidi. Ingawa huyo Hamad bin Zaid si mtu mbaya, lakini kazidiwa na yule Ibn Uyaina. Kwa Ibn Uyaina tutampa nguvu. Hii nataka kufanana na mambo ya fatwa. Ikiwa pana mufti wawili, halafu mmoja akamzidi mwenzake sana kielimu, wakatoa fatwa mbili zikawa tofauti, mtamchukua yule mufti ambaye ana elimu kubwa zaidi kuliko yule ingawa si kosa kumfuata yule mwingine, lakini lililo bora ni kumchukua mwenye elimu kubwa zaidi. Tumefahamiana? Tunafanya hivyo. Wewe unakwenda hospitali ya kichochoroni, zahanati, sio nini, unaambiwa tatizo lako ni hili, unapewa dawa hizi. Alafu unakwenda hospitali bingwa ya madaktari bingwa, unaambiwa tatizo lako ni jengine na dawa nyingine. Unafuata wapi? Utafuata ya bingwa, utamwacha yule ambaye si bingwa. Kwa hivyo iko wazi hiyo, katika mafundi, katika taaluma, katika matibabu, ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo na hapa kwenye hadithi ni hivyo hivyo, mtu aliye bingwa zaidi atapewa nguvu kuliko ambaye si bingwa zaidi. Ndio ile ya yule bingwa itakuwa mahfudh, na yule ambaye si bingwa itakuwa shadh. Zikigongana, zikienda sambamba sawa, zikigongana ya mtu ambaye ni mwaminifu lakini si bingwa na ya yule ambaye ni mwaminifu na bingwa, tutachukua ya mwaminifu ambaye ni bingwa, yani hodari zaidi kuliko mwingine. Mithalu shudhudhi fil matni, mfano wa ukioja ukiroja katika dondoo. Marawahu Abu Daud, alichopokea Daud wa Tirmidhi na Tirmidhi min hadithi Abdul Wahid bin Ziyad an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah marfu'an, kutoka Abi Hurairah moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallam, idha salla ahadukum al-fajr, atakapokusha sali mmoja wenu sala alfajiri, falyattaji an yamini, alalie ubavu wake wa kulia kama anataka kupumzika kidogo. Qala al-Baihaqi, kasema al-Baihaqi, khalafa Abdul Wahid al-adad al-kathira fi hadha, kenda kinyume Abdul Wahid na idadi kubwa Ya wapokezi katika jambo hili. Fa inna nasa, kwani watu wengine, inama rawahu, wamepokea hii an fi'li nabii, kutokana na kitendo cha mtume, sio kauli yake. Hakusema mtume kuwa na alalie mtu ubavu wake wa kulia. Yeye alionekana kuwa baada ya sala alfajiri, alipokuwa kama usiku alisali sana kachoka, akalalia ubavu wa kulia. Kwa hivyo masahaba wakamuona kuwa huyu kapumzika kwa kulalia ubavu wa kulia. Si kwamba kawaambia watu mkisha kusali alfajiri laleni ubavu wa kulia. Kaonekana yeye akifanya hivyo. Waaminifu zaidi walio wengi wanasema alionekana akifanya hivyo. Yule mmoja anasema kasema fanyeni hivyo. Umeona tofauti yake? Ni kama umeniona mimi nakula mihogo ya kuchoma, alafu wakasema shekhe akasema tule mihogo ya kuchoma. Sikusema kuleni. Ni vitu viwili tofauti, baina ya kitendo na baina ya nini? Amri au kauli. La min qawlihi, si katika kauli yake. Wamfarada Abdul Wahid, na akawa peke yake Abdul Wahid baina thiqati, baina watu waaminifu, ashabi al-Amash, wafuasi wa Amash, bihadha lafdhi, kwa tamko hilo. Kwa tutachukua kuwa ni kitendo cha mtume, sio kauli ya mtume. Na kitendo cha mtume kinakuwa uzito wake tofauti na kauli. Na kitendo chake kinaweza kuwa kiigwe, kinaweza kisiigwe. Tunaweza kukifuata, tunaweza kuacha kukifuata. Kwa sababu viko vitendo ni maalum kwa ajili yake, mahsusi. Kama kuoa wake wengi imekuwa ni mahsusi kwake, zaidi ya wanne, yako mambo ni mahsusi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwenye kitendo kunahitaji hoja ya ziada, kwenye kauli ndo anatoa mwongozo tufanye. Kwa hivyo hoja hapa iko kwenye kitendo cha mtume, haiko kwenye kauli ya mtume. Utaona kama ni jambo dogo tu jepesi hivi, lakini lina uzito wake kidogo, Lina uzito wake. Sasa kama mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kula kitunguu saumu, ndio maana yake kitunguu saumu itakuwa haramu. Kama alikataa kula kenge, maana yake kenge ni haramu kumla. Angesema msile kenge, msile vitunguu saumu, ingekuwa kitu kingine. Na hivyo vitunguu saumu alikataa kula katika nyakati fulani, sio nyakati zote. Lakini kenge alikataa kumla popote, ila mimi namla popote nitakapopata. Tumefahamiana? Na masahaba walimla naye hakukasirika. Haya bwana. Tatunyima vitamu siku zote. Mtume hajala mkunga. Mkunga hajala. Unajua, mnamjua mkunga? Ndio yule alisema pweza nala ngisi nala, ela mkunga tu sebu. Kila nkinchunza hau namuona nyoka. Yule mkunga, kama hujajua tofauti ya mkunga na nyoka, unaweza kufikiri ni nyoka. Lakini ni mtamu sana Mohamed ya siku moja itabidi nikupeleke ukale mkunga bwana, Tena akipikwa chukuchuku ndo mzuri zaidi kuliko kufanya jambo jingine lolote lile. Wengine pweza jamaa wanaogopa. Kuna watu unajua akiokoa pweza anachagawa, anapandisha mashetani kwa kumuona pweza tu. Na hasa akiwa mkavu. Wakati sisi tukimuona pweza tunajiramba ulimi. Ni mambo ya hisia na tabia za watu, Kwa hivyo tunachozungumza ni hicho. Almahfudhu. Sasa tunaizungumza hadithi mahfudhu ni ipi? Hadha, pamoja na haya tuliyosema, wa yuqabilu shadha, na inakwenda kinyume na hadithi shadha ambayo ni kioja au kiroja. Almahfudhu, hadithi inaitwa mahfudhu. Wa huwa, nayo ni ipi? Marahu al-awthaqu, ni ile aliyopokea mtu mwaminifu zaidi, mukhalifan li riwayati thiqa, ikienda kinyume na mapokezi ya yule mwaminifu wa kawaida. Kila penye shadh upande wa pili kunakuwa na mahfudh, na kila penye mahfudh upande wa pili kunakuwa na nini? Na shadh. Kwa sababu shadh ni ya mwaminifu iliyopingana na mwaminifu zaidi. Sasa ile ya mwaminifu zaidi ndio itakuwa mahfudh, hii ya mwaminifu wa kawaida itakuwa ni nini? Shadh. Kwa hivyo katika kila mfano wa shadh upande wa pili kuna mahfudh, na kila mfano wa mahfudh upande wa pili kuna nini? Kuna shadh. Ni kama pacha, lazima pawe pana vitu vingapi? Viwili na kuendelea. Wa mithaluhu, na mfano wa hadithi mahfudh, huwa almithalani almadhkurani, ndio ile ile mifano miwili iliyotajwa fi nau'i shadhi, katika aina ya shadhi. Zile tulizoziita shadhi, kinyume chake ndio zitakuwa ni nini? Mahfudh. Na kinyume cha mahfudh ni shadhi. Kwa hivyo kila ukitoa mfano wa shadhi itabidi tuwe na mfano wa mahfudh. Kama ukisema kuna timu imeshinda leo, kwa hivyo ina maana na iliyoshindwa lazima iwepo.
Na ukisema kuna timu imefungwa leo, basi iliyofunga au iliyoshinda lazima iwepo, kwa sababu ndio maana mapambano. Penye mshindi na mshindwa yupo, na penye mshindwa na mshindi yupo. Penye shadh na mahfudh ipo, na penye mahfudh na shadhi ipo. Hukmu shadh wal mahfudh, hukumu zake sasa hadithi hizi mbili. Min almalumi, ni miongoni mwa mambo yanayojulikana, anna shadha hadithu mardudun, kwamba shadhi ni hadithi inayorudishwa. Ama almahfudhu fa huwa hadithu maqbul, ama mahfudh ni hadithi inayokubaliwa. Hatusemi hadithi shadhi ni dhaifu, tusema tu haifanyiwi kazi. Ile mahfudh ndio inayofanyiwa. Eneo hili ukiingia kwenye hadithi kuzichunguza, haya baadhi ya mambo yanayotuletea tofauti sisi katika kufunga mikono, katika kutoa kidole cha shahada, mara nyingi yanaingia kwenye mlango huu. Kuna nyingine za kuwa shadh na nyingine za kuwa mahfudh. Na ndio maana wanazuoni wengine si kwamba hawakuziona zile hadithi, waliziona lakini wakaziacha kwa kuona kuwa zinagongana na zilizokuwa za uaminifu zaidi, wakachukua zile za uaminifu zaidi, zile za uaminifu wa kawaida wakaziacha kama zilivyo. Lakini ni eneo ambalo bado Waislamu walio wengi hatujawekana sawa, na ndio wakati mwingine tunakuja kuleta migongano katika mambo haya. Tutapata siku nyingine za mihadhara tutasema hayo, lakini leo tuko kwenye kufundisha, hatuwezi kwenda zaidi eh? Halafu ndo linakuja lile jambo aljahalatu birrawi. Sasa wewe bwana mkubwa kwa kitabu chako, sasa rudi kwenye ule mlango wako aljahalatu birrawi. Inaonekana kopi hii alionayo huyu kuna mlango umetangulia, alafu huu umesogea mbele, kwa hivyo tuna vitu vimepanguka tu eh? Aljahalatu birrawi, somo linalofuata kutokujulikana mpokezi, kujingikiwa kwa mpokezi, yaani hajulikani kabisa, huyu hatumjui nani, katajwa pengine kutoka kwa mtu fulani au jina lake limetajwa lakini hajulikani nani. Jamaa mmoja alikuwa anakaa Madongo Poromoka, nani huyo? Yule mrefu mrefu ana kichwa kikubwa hivi, bado hatujamjua. Aljahalatu bi, kutojulikana mpokezi. Taarifu, utambulisho wake. Lughatan, katika lugha ya Kiarabu, masdaru ni shina la neno jahila, kajingika au hajamjua. Dhiddu alima, kinyume cha kwamba kajua. Waljahalatu birawi, na kutokumjua mpokezi, taani adama maarifati, kuna maanisha kutokumjua nani huyu. An rajulin an rajulin an rajulin an Kuraibi, kutoka kwa Kuraib. Kuraibu huyu nani? Anaweza kuwa anajulikana, lakini aliishi vipi? Alikuwa mwema? Alikuwa mkorofi? Alikuwa vipi? Hajulikani, habari zake hazijulikani, jina tu ataieleza. Istilahan, katika mapatano ya fani hii, adamu maarifati aini rawi au hali, kuto kumjua mwenyewe huyo mpokezi au hali yake. La kwanza, hajulikani kabisa huyu ni nani, limetajwa jina tu, kila tukimtafuta hatumjui. Lakini la pili, anawezekana kashajulikana, lakini alikuwa na hali gani? Alikuwa mtu mwema, mcha Mungu, alikuwa mkorofi, alikuwa mbaya? Kwa hivyo ama hajulikani kabisa au hajulikani mazingira yake anayoishi. Siku hizi hiyo ipo sana katika miji mikubwa duniani. Dar es Salaam pale unaweza kukaa miaka 10 unamjua mtu barabarani tu, au mnakutana tu kwenye maskani, au mnakutana ofisini, haumjui huyu anakaa wapi, ana shughuli gani, ana nini. Miji mikubwa mikubwa, hata hapa wakati mwingine inatokea, lakini miji mikubwa duniani kote kama Lagos Nigeria, jiji kubwa kwelikweli, unaweza kukutana na mtu humjui hata anapokaa, anaweza kutajia jina wala si lake, na siku zote ukamjua kwa jina hilo, kumbe wala sio jina lake. Duniani haya sasa hivi yako sana. Asbabuha, sababu zake. Wa sababu aljahalati birawi, na sababu za kujingikiwa na mpokezi kutokumjua, thalatha, ziko tatu.
Wahia nazo kasratu nuuti rawi, kwanza wingi wa sifa za mpokezi, ana masifa tele. Huku anaitwa Kibonge, kule anaitwa Cheusi, huku anaitwa Babu Kichwa, pale anaitwa Kiguru Cheche, kule anaitwa Dole, huku anaitwa Mapengo. Kila mahala na sifa yake. Iliwahi kutokea Tanzania bara, jambazi mmoja alikuwa anatafutwa na polisi, alikuwa na majina 20 kwa mujibu wa mikoa ya Tanzania bara. Wakati ule Tanzania bara ina mikoa 20. Akifika Dar es Salaam anaitwa John, akifika Morogoro Paulo, akifika Mtwara anaitwa Matias, akifika Lindi anaitwa Charles. Kila mkoa ana jina lake. Akawa anatafutwa na polisi. Na wakati ule vitambulisho bado havijawa katika nchi hii, inakuwa tabu kweli. Sasa mmoja katika askari wapelelezi waliomgundua alikuwa akimfuatilia sana, akagundua na tabia moja. Akikaa mahala hivi watu wakipita, Charles, anakaa kama sekunde hivi, anakumbuka mkoa gani huu? Huu Morogoro, hapa ndo naitwa Charles. Aha, vipi? Safi, salama, eh? Akiitwa John. Hapa wapi? Mtwara. Vipi, safi? Yaani anachelewa kuitikia kwa lile jina aliloitwa, kwa sababu mpaka ajiulize huu ni mkoa gani. Akishakupata mkoa ndo anajua kwa mkoa huu unaitwa hivi. Sasa yule mpelelezi akaona, mbona huyu akiitwa anakaa hivi sekunde kadhaa hivi kufikiria, na mtu mwenye jina lake akiitwa hakai sekunde zote hizo kufikiria, itakuwa huyu ndio yule anabadilisha majina mpaka wamemkamata. Sasa wakati mwingine mtu kuona majina mengi kila mahala na jina lake, kila mahala anajulikana hivi, mwisho hata humjui jina lake la kuzaliwa ni lipi. Nayo hiyo ina mashaka yake, na ni moja katika ishara za utapeli na mambo yaliyokuwa si ya kawaida. Tumefahamiana vizuri hapo? Anabadilisha badilisha majina. Kwa hivyo kathratu nuuti rawi, wingi wa sifa za mpokezi, minismi nikiwa majina au kuniati na ufumbo. Fumbo manake kwa Waarabu kama baba nani, baba Juma, baba Saidi, baba Hamisi, baba Makame. Sasa ana wake wanne. Kwa mke huyu anaitwa baba Juma, kwa mke yule anaitwa baba Fatuma, kwa yule anaitwa baba Makame, kwa yule kunia au laqab au wito, kama vile jina la utani au la sifa, ukaitwa bonge, kunaitwa atol, ukaitwa babu kichwa, huko apengo, acheusi. Misifa lakabu zinabadilika badilika kila mahala, amshefa, arasta, kila mahala anabadilika jina. Huko anaitwa Kazoba, kule anaitwa Mtumwa, alimradi kathratu nuuti. Sasa wakati mwingine hayo yanaweza kusababisha kuto kujulikana, kwani anayesemwa hapa nani, anayezungumzwa hapa na nani? Au sifatin, au sifa yote ile unayo, au hirfatin, au kibarua. Huko anaitwa fundi, kule anaitwa msomi, huko anaitwa mjanja, umenifahamu? Kule anaitwa mtegaji, yani kama wale wacheza mambo ya draft, nani anaitwa kitega, hapa anaitwa kitega, kule anaitwa bingwa, kinara, kila mahala ana jina. Au nisbatin, au kunasibishwa. Au huko anaitwa Mzanzibari, kule anaitwa Mpemba, kule anaitwa Mtumbatu, huko anaitwa Makunduchi, kule anaitwa Mnyamwezi, mara anaitwa Makonde. Yani kila ananasibishwa na maeneo mbali mbali. Hapa kaitwa Mrangi, kule kaitwa Mnyaturu, huko anaitwa Mwasu, Kamjingijingi, mara huko anaitwa Mrewedi, yani Mwidiwe. Kila mahala anapigwa jina lake. Mara huko kaitwa Marikwama, huko anaitwa Makamera, hajulikani. Inababaisha.
Fayashtahiru bi shay'in, basi anapata mashuhuri kwa kitu mina katika hayo majina. Fayudhkaru, akatajwa bighairi mashtara bihi, wale ambalo si mashuhuri nalo, ligharadhi min alagharadhi, kwa lengo lolote miongoni mwa malengo. Kwa hiyo anabadilishwa. Fayudhannu annahu rawin akhar, hapo itadhaniwa kuwa ni mpokezi mwingine, huku akitajwa kwa jina hili, kule akatajwa kwa jina lile, mnafikiri ni watu wawili tofauti, kumbe ni mtu yule yule mmoja. Fayahsulu aljahlu bihali, basi kunapatikana kujingikiwa, ujinga, yani kutokujua hali yake, kwamba huyu anakubalika hakubaliki, maana huwezi kumtafiti ukampata. Qillatu riwayati, uchache wa mapokezi yake. Fala yakthuru al-akhdhu anhu bisababi qillati riwayati, haiwi mara nyingi kuchukua kwake kutokana na uchache wa mapokezi yake. Farubama lam yarwi anhu illa wahidun, wakati mwingine hakuna aliyepokea kwake isipokuwa mtu huyu mmoja tu, lakini mnamkuta tu anamtaja kwa majina tofauti tofauti. Na mara nyingi mtu akishapata kwa mtu huyo mmoja tena anamtaja kwa majina tofauti, ili mdhani kwamba yeye kapata kwa watu wengi, kumbe ndio yule mmoja. Hili linafanana sana na hawa wanaoanzisha hizi bidhaa hizi, hasa katika viwanda na makampuni. Wanauza, alafu wakishakuona kuwa ili jina lishazoeleka sana, wanatengeneza bidhaa, wanabadilisha jina tu. Lakini bidhaa ni ile ile, lakini wanaipa jina jingine. Ikipewa jina jingine mnafikiri ni kitu kingine. Celtel ilibadilishwa imekuwa Zain. Na Zain iko wapi? Imekufa? Tulikuwa kuna Celtel. Kwanza ni TTCL ile ilianza. Alafu ikaja ikaanzisha mobile phone Celtel za TTCL. Alafu zikaitwa Zain. Alafu zikafa. Airtel zikageuka Airtel pia. Airtel ndio ipo Ndio ile, lakini imepungua nguvu sana. Haya, Tigo imekuja Buzz au Buzz imekuja Tigo. Haya, unaona kazi? Ndio. Mobitel, kwani Mobitel sio imetoka ikaingia Buzz. Alafu Buzz ikawa nini? Ikawa Tigo. Wanabadilisha majina watu wa biashara, lakini kitu ni kile. Ndio asema punda kabadilisha soji au mbwa kwa jibu, na paka kwa nyau. Ndio yule yule mmoja. Sasa hii nayo vile vile wakati mwingine watu wa biashara wanakuwa nayo, hata vyama vya siasa. Alikuwa chama fulani, sasa kakiita Zambarau kule, ndio kile kile, lakini na watu ndio wale wale. Inakuwa labda hiyo nyoka anabadili gamba, sio anafanyaje, lakini ndio wale wale, mbwa kwa jibwa. Sasa haya yanaweza kubabaisha wakati mwingine, ukadhani umekutana na kitu kingine, kumbe ni kile kile kimoja. Adamu tasrihi bismihi, kuto kutaja wazi jina lake, liajili likhtisari, kwa ajili ya kufupisha, wanahwi na mfano wake. Wasema rawi ghair musarrah bismihi almubham, na mpokezi ambaye jina lake halijatajwa wazi anaitwa kafichwa. Wakati mwingine humtaji, unataka kufupisha tu. Kwa mfano jina lake ni Amru bin Saidi, unasema Abu Said, Baba Saidi. Baada ya kumtaja jina lake kamili unataja baba fulani. Hili wanalo sana Waarabu, na huku kwetu Tanzania bara wanayo sana. Mimi nimekaa Magomeni Mapipa Dar es Salaam pale miaka 10. Ukija pale mtaani nilikuwa nakaa mimi Nyanza 15. Ukinitaka kwa urahisi useme baba fulani. Yaani umtaje yule mtoto wangu ambaye ndio tumeishi naye pale sana mtaani, alikuwa anajulikana. Ukisema baba huyo, baba fulani, yule Mpemba mwenye pengo pale anakaa. Lakini ukitaja jina langu wanaanza kulitafuta nani? Nani? Wanachelewa mpaka huyo ni baba fulani. Baba fulani nyumba ile pale. Tumefahamiana? Na mke wangu ndo kabisa hakujulikana jina lake miaka yote toka pale. Mama fulani, mama fulani, ndio hivyo tu. Muda wote. Na Waarabu sehemu kubwa sana, hasa kama kule Madina tuko kaa sisi. Ukishapata mtoto basi Abu Abdul Majid, Abu Suleiman, tena jina lako linasahaulika. Tena mtu akikutaja jina lako unakasirika. Utaka lazima uitwe baba wa yule mtoto wa kwanza. Kwa hivyo inafika mahala lile jina lako linasahaulika kabisa katika matumizi ndani ya jamii. Linajulikana lile jina la mwanao wa kwanza. Na wewe unakuwa baba fulani. Amthila tu, al-amthila mifano.
Mithalu kathrati nuuti rawi, mfano wa wingi wa sifa za mpokezi. Kuna mtu anaitwa Muhammad bin Sa'ib bin Bishr Al-Kulbi, na sababu baadhum ila jaddi, baadhi yao wamemhusisha na babu yake, faqalu Muhammad bin Bishr, wasamau baadhum Muhammad bin Sa'ib, wakanahu baadhum Aba Nadhri, wa baadhum Aba Sa'id, wa baadhum Aba Hisham, fasara yudhannu annahu jamaa wa huwa wahid. Huyu Muhammad bin Sa'ib jina lake bin Bishr Al-Kulbi ndo kabila yake. Nasabahu baadhuhum, wamemhusisha baadhi yao ila jaddi, na babu yake, faqalu Muhammad bin Bishr badala Muhammad bin Sa'ib. Wasamahu baadhuhum, na baadhi yao wakamwita Hamad bin Sa'ib badala ya Muhammad bin Sa'ib. Wakanahu baadhuhum, na baadhi yao wakamfumba kwa kusema Aba Nadhri ndo mwanawe An-Nadhri. Wa baadhuhum, wengine Aba Said, vile vile kwa na mtoto Saidi, baba Saidi, baba Nadhri. Wa baadhuhum Aba Hisham, na wengine baba Hisham, ma wote kwa watoto wake. Fasara yudhannu annahu jamaa, ikawa inadhaniwa kwamba hao ni wengi, wa huwa wahid, na hali ya kuwa yeye ni kwa sababu anaitwa hivi, huko anaitwa hivi, huko anaitwa hivi, sijui kwa sababu alikuwa na wake wengi pia katika kila nyumba, huku baba Hisham, huku baba Saidi, huku baba Nadhri, Almuhim. Kwa hivyo katika utafiti mnakwenda mnagundua kumbe ni mtu mmoja, lakini ana majina tofauti au ana umaarufu wenye kuelezewa kwa namna tofauti tofauti. Mithalu qillati riwayati rawi wa qillati man rawa anhu, mfano wa uchache wa mapokezi ya mpokezi na uchache waliopokea kwake. Abul Ushara Ad-Darimi, bwana mmoja anaitwa Abul Ushara Ad-Darimi, min at-tabiina, katika matabiina, baba wa makumi. Lam yarwi anhu ghairu Hamad bin Salama, hakuna aliyepokea kwake isipokuwa mtu mmoja tu anaitwa Hamad bin Salama. Yani kama vile shekhe kuwa na mwanafunzi mmoja tu, au anao wanafunzi wengi, lakini aliyeweza kuchukua kitu kutoka kwake ni huyu mmoja tu. Kwa hivyo anaielezea habari zake ni mtu mmoja tu, hakuna mwingine. Wengine wote hawaelezi kitu kwake. Mithalu adami tasrihi bismihi, mfano wa kutokutajwa jina lake. Kaulu rawi, kusema mpokezi, akhbarani fulanun au sheikhun au rajulun au nahwu dhalik, akisema kanipa habari mtu fulani, au sheikhun, au kanipa habari shekhe, au rajulun, au mtu mmoja, au mfano wa hilo. Shekhe wangu kanambia. Shekhe wako shekhe gani? Hujamtaja kwa jina. Kuna shekhe mmoja alisema. Shekhe mmoja, shekhe gani? Kuna mtu mmoja alizungumza siku hiyo, mtu gani? Kwa hivyo mnamtaja tu an rajulin an sheikhin bila kumtaja jina lake. Au tulikuwa kwenye kikao akasimama mwanamke mmoja akahoji. Mwanamke gani? Simkumbuki vizuri, lakini yuko mama mmoja mnene mnene hivi alisimama akasema. Kikatokea kibabu kimoja kimevaa koti chafu chafu kikamjibu. Hutaji majina, unanukuu tu. Basi watu wawili wakafanya zogo, walikuwa vijana wamekaa nyuma kule. Nani hao watu wawili? Jahalatu billah. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Taarifu almajhul, utambulisho wa kisichojulikana. Huwa man lam tu'rafu ainuhu au sifatuhu, mtu asiyejulikana ni yule ambaye hajulikani mwenyewe ni nani au sifa yake ni ipi. Anaweza kuwa anajulikana nani, lakini hatumjui ana elimu kiasi gani, ana uaminifu kiasi. Ikiwa humjui kabisa, ndio utakuwa hujui na uaminifu wake. Lakini anaweza kuwa unamjua lakini hujui uaminifu wake. Wa maana dhalika, na maana hilo, ai huwa rawi alladhi lam tu'raf dhatuhu, ni mpokezi ambaye hajulikani dhati yake, nafsi yake, au shakhsiyatuhu, au utu wake, ni mtu wa aina gani huyu. Au urifat shakhsiyatuhu, au umejulikana utu wake, walakin lam yuraf min sifatihi, lakini hazijulikana sifa zake, ai kwa maana adalatihi, uaminifu wake, wa dhabti, na uhifadhi wake, shay'un, chochote. Hatujui ana uaminifu kiasi gani, ana uadilifu kiasi gani. Ndio sasa na sasa hivi aingie mtu msikitini aseme shekhe, subiri kidogo, aanze kuwapa watu wote bahasha, kila bahasha ina shilingi 10,000.
Sote alafu anakwenda zake. Hatumjui nani. Hatujui kama zile pesa za kifisadi, za kitapeli, hatujui kama huyu ni Muislamu, si Muislamu, hatujui pesa ile ni feki au ni yenyewe mpaka tuitizame vizuri. Kwa hivyo inakuwa hatumjui. Na watu makini mara nyingi hawaruhusu mambo haya. Umenifahamu? Mimi siku moja kuna mtu mmoja anatembea njiani, wala si zamani sana, akasimamisha gari. Sheikh MSABBAH njoo bwana. Fika akafungua begi hivi. Mna noti. Ah, nataka nikupe pesa kidogo. Za nini? Ah, nimeona tu nikupe. Nikamwambia ah, mimi sikujua ndo kwanza nakuona. Tafadhali niache. Alicheka kweli. Na lile begi lina noti nyingi sana za 10,000 10,000. Nikamwambia mimi si shekhi kama hao masheikh wengine, sishobokei sana mambo haya. Hazipungui milioni 20 zile ziko mle. Alitaka chote tu anipe. Sasa sijui za aina gani pesa zile. Eh? Nikuite? Nitakuita haraka sana bwana njoo. Kama wewe ungenipa wewe bado mimi ningepokea bila soso. Sikuogopi wewe, sikuogopi mbele wala nyuma wewe. Mimi sichukui. Sikufichi. Mimi mtu ambaye simjui kabisa wala simfahamu kabisa, akafungua tu begi akaniambia bwana nataka kukupa pesa, sichukui, nakwambia tena. Mimi nishapita kwenye mambo mengi sana ya majaribu katika hii dunia, naogopa. Eh? Mwanamume haogopi, ana tahadhari tu. Ana tahadhari tu. Mimi sipokei bwana. Sikufichi. Mtu ambaye sikujui, alafu nifungulie tu begi nataka nikupe pesa, sipokei, nakwambia hata kama milioni ngapi. Sipokei. Nitakufa maskini kwa namna siku zote. Tumefahamiana? Kwa sababu kuna pesa zinategeshewa
Wanawake washakiwa watoto hospitali, anakia hospitali, pengine mtu kakaa na mtoto mama hayupo hospitali, kesi hiyo ishatokezea sana.
na wanakupima tu. Leo umepokea pesa, kesho atakuja yule tena, shekhe, hebu nihifadhie mkoba wangu mara moja nakuja. Mnaunga mle. Sasa yule ananipa pesa mimi, unakaa nao. Mara anakuja askari, mingora mzee tuna search hapa. Usachi unga, hata ujieleze, ujitetee, mmepewa mkoba huu saa ngapi? Wanakupima wakati mwingine moyo wako. Halafu wanataka kukuingia katika jambo gumu zaidi kuliko lile, wanakutizama. Si wengine tutakufa maskini bwana kwa kutumia sana akili zetu, tutakufa maskini. Tunaogopa kubahatisha mambo mengi eh? Mimi si kwamba naogopa, na tahadhari. Twendeni bwana. Si zamani sana, juzi juzi tu. Albahari ungekuwepo nikwambia chukua wewe. Zifika milioni 20 zile kwenye wewe. Nataka nikupe pesa kidogo. Ngambia ah, sitaki. Haya bwana. Kwa hivyo walakin lam yuraf min sifati adadi wa dhabti shay'un. Anwa'ul majhuli, aina za asiyejulikana. Yumkinu an yuqala, inawezekana kusemwa anna anwa' al-majhuli thalatha, aina za asiyejulikana namna tatu. Wa hiya nazo majhulul aini, asiyejulikana dhati yake, yani asiyejulikana mwenyewe huyu nani hasa humjui. Tumefahamiana? Taarifu, utambulisho wake. Huwa man dhukira ismuhu, ni yule ambaye limetajwa jina lake, walakin lam yarwi anhu illa rawin wahid, lakini hakupokea kwake isipokuwa mpokezi mmoja tu ndio huyo anapokea. Kama vile shekhe ana mwanafunzi mmoja tu, maisha yake yote shekhe kafundisha mtu mmoja tu. Lazima tujiulize. Au mtu anauza kahawa barazani, lakini anamuuzia mtu mmoja tu, siku zote anakuja kunywa kahawa mteja mmoja tu. Itakuwa kiko kitu hapa eh? Tumefahamiana vizuri hapo eh? Hukmu riwayati, hukmu mapokezi yake, adamul qabuli, haikubaliwi illa idha wuthiqa, mpaka atakapoaminishwa, watokee wataalamu waseme a, ilitokea vile kwa sababu katika mji wao hakuna aliyetaka kusoma isipokuwa yule tu, ndio maana akamsomesha, lakini kwa mtu mwaminifu. Tutatafuta maelezo ya kusaidia hapa, ndio tutakubali riwaya yake. Kaifa yuwathaqu, vipi ataaminishwa? Yuwathaqu bi ahadi amraini, ataaminishwa kwa moja mambo mawili. Imma an yuwathiqahu ghairu man rawa anhu, ama muaminishe mtu ambaye hakupokea kwake, aseme namjua yule ni mtu mzuri. Wa imma an yuwathiqahu man rawa anhu, Au amwaminishe mtu aliyepokea kwake, bisharti an yakuna min ahli aljarh wa ta'dili, kwa sharti ya kwamba awe katika watu ambao wanaweza kujeruhi na kuadilisha, wanayo taaluma ya kusema fulani anafaa au fulani hafai, yani wamo katika jopo la kupasisha mitihani, wanaweza wakasema huyu anafaa au hafai. Hal li hadithihi ismun khas, je, hadithi yake ina jina maalum? Laisa li hadithihi ismun khas, hadithi yake haina jina maalum. Wa inma hadithu min naw'i dhaif, lakini hadithi yake ni katika aina dhaifu. Huyo ndo majhulul aini, hajulikani ni nani wala hajulikani tabia yake na sifa yake, basi tunaweza tukamweka pembeni na hadithi yake tukaidhoofisha. Niliwahi kusema siku moja, lakini watu wakawa wakali kwa kweli. Hadithi ile ya Kuraib kutoka kwa Ibn Abbas, an Kuraibin, kutoka kwa Kuraib. Akitafutwa Kuraib hapatikani isipokuwa kwamba alikuwa mtumwa akaachwa huru. Lakini je, alikuwa mwaminifu kwa kiasi gani? Alikuwa na taaluma kwa kiasi gani? Huyu hapati yote. Na kwa hivyo kuiacha hadithi yake pia si kosa, kwa sababu ni majhulul aini wa majhulu sifa. Na wakati mwingine inakuwa majhulu sifa kwa sababu anajulikana alikuwa mtumwa akaachwa huru na nini, angalau unaweza kusema anajulikana, lakini alikuwa vipi? Lakini tena ukisema haya kuna watu wanakasirika na nini, kwa sababu hadithi ile ndio anayojengea hoja sana na maneno Aiwa hadithi bado inataka ipigwe tochi ile hadithi ya Kuraibu itizamwe vizuri. Hukumu riwayati, hukumu mapokezi yake tushasema. Wa imma an yuwathiqahu man rawa anhu bi sharti an yakuna min ahli aljarh wa ta'dil, au anaweza vile vile akamwaminisha mtu, lakini awe huyo anayesema anaaminika awe ni katika watu wa kujeruhi na kuadilisha. Awe kwa mtaalamu afanye uchunguzi aseme pamoja kwamba alikuwa hajulikani vizuri lakini alikuwa mwaminifu, au aseme hakuwa mwaminifu. Kwa hivyo tupate qualifications. Hal li hadithi ismun khas? Laysa li hadithi ismun khas wa inma huwa hadithu min naw'i dhaif. Majhulul hali. Sasa tunamzungumza mtu ambaye hali yake haijulikani. Yeye mwenyewe anajulikana lakini hatujui hali yake iko vipi. Wa yusama almastur, anaitwa mstiriwa. Ni kama vile umekwenda hospitali umemkuta mtu kalazwa, lakini hujui anaumwa na nini. Wewe unajua kwa ni mgonjwa, lakini magonjwa yake nini? Si mpaka umuulize daktari, huyu ana tatizo hili, ana tatizo hili, ana tatizo hili. Kwa hivyo huyu hajulikani hali yake. Taarifu huwa man rawa anhu ithnani fa akthar, ni yule ambaye wamepokea kwake wawili na zaidi, lakini lam yuwathaq, lakini hakuaminishwa. Hukumu riwayati ya raddu, hukumu mapokezi yake itarudishwa hadithi yake ala sahihi alladhi qala aljamhur, kwa kauli la sahihi iliyosemwa na wanazuoni wengi, hadithi yake vile vile itarudishwa. Akiwa majhulul aini, akiwa majhulul hal, hatumjui uaminifu wake, riwaya yake tutairudisha. Hal li hadithi ismun khas, je, hadithi yake na jina maalum? Laisa li hadithi ismun khas, wa inma hadithu min naw'i dhaif, hadithi yake ni katika aina ya dhaif. Almubham, aliyefichwa. Wa yumkin an na'tabira almubhama, tunaweza tukamzingatia aliyefichwa au hadithi iliyofichwa min anwa'i almajhuli, ni katika aina ya kisichojulikana. Wa in kana ulama alhadithi qad atlaqu alayhi isman khasan, ingawa wanazuoni wa hadithi wameipa jina maalum, lakini haqiqatuhu, lakini ukweli wake tushbihu haqiqata almajhuli, unafanana na ukweli wa asiyejulikana. Taarifu huu, utambulisho wake, huwa man lam yusarrah bismi fi alhadithi, ni yule ambaye majhul au huyu ambaye anaitwa mubham halikutajwa jina lake kwenye hadithi, iwe an rajulin au an fulanin an imra'atin an shakhsin, kutoka kwa mtu mmoja, kutoka kwa mwanamke mmoja, kutoka kwa mtumwa mmoja, kutoka kwa mtoto mdogo mmoja. Nani huyu? Hukumu riwayati ya adamu alqabuli, hukumu mapokezi yake haikubaliwi, hata yusarriha rawi anhu bismi, mpaka amtaje kwa jina lake, au yu'rafa ismuhu, au julikane jina lake, biurudi min tariqin akhar, kwa kuja hadithi katika njia nyingine, musarrahin, iliyotajwa wazi, fihi, ndani yake, bismihi, jina lake. Kwa sababu raddi riwayati, na sababu ya kurudishwa pokeo lake, jahalatu aini, atakuwa hajulikani yeye ni nani, kutoka kwa mwanamume mmoja tu, wanaume wako wengi, kutoka kwa mwanamke mmoja, wanawake wako. Lianna, kwa sababu man ubhima ismuhu, aliyefichwa jina lake, juhilat ainuhu, hajulikani mwenyewe ni nani, wajuhilat aladatuhu, na uaminifu wake toka hujulikani ni upi, mimbabi aula, kwa njia iliyo bora zaidi. Fala tukbalu riwayatu, kwa riwaya yake haikubaliki. Lau abhama bilafdhi ta'dili, kama ataficha lakini kwa tamko la kuaminisha, fahal tukbalu riwayatu, je riwaya yake itakubalika? Wadhalika, na hilo, Mithlu an yaqula, mfano aseme rawi mpokezi anu akhbarani thiqa, kanambia mtu mmoja mwaminifu. Hakumtaja nani, lakini akasema mtu mwami. Waandishi wa habari wanapenda sana kutumia hii, lakini wao wana sababu zao. Habari kutoka ndani ya kikao hiko kwa mtu mmoja ambaye tunastiri jina lake zinasema kuwa, unaona, si kwamba hawamjui wao, wanamjua, kwa wanamficha, wanamfunika. Ala, kwenye mawio wanasema sana hiyo. Kwa wao inafaa, kwa sababu ikitokea habari za upelelezi wataulizwa na watamtaja, lakini kwenye kumexpose, kwenye kumtangaza kwenye vyombo vya habari wanamstiri. Sawa, hiyo inafaa Kwa mtu anayeaminika, eh? Au kutoka ndani ya habari, kutoka ndani ya familia hizo. Hata kwenye siasa sema habari kutoka ndani ya chama hicho, lakini hawamtaji aliyesema, wakada sio au mfurukutwa. Haya, kwa hivyo hiyo inakubalika. Waljawabu annahu la tuqbalu riwayatu aidan, kwenye habari, lakini kwenye hadithi hatukubali. Na jawabu ni kwamba hatukubali riwaya zake vile vile ala lasah, lianahu qad yakunu thiqatan indahu, inaweza kuwa mwaminifu kwake, ghaira thiqatin inda ghairihi, anaweza kuwa si mwaminifu kwa wengine. Kwenye hadithi bado hatukubali kutoka kwa mtu mwaminifu. Mwaminifu kwa nani? Si kwako wewe. Tuambie tumchunguze, pengine kwetu si mwaminifu. Umemwamini wewe, si ndio tumwamini. Hali hadithi ismun khas, je, hadithi yake na jina maalum? Naam, li hadithi ismun khas, ndio hadithi yake na jina maalum. Huwa almubham, inaitwa aliyefichwa. Wal hadithu almubham huwa alhadithu alladhi fihi, na hadithi aliyefichwa ni hadithi ambayo ndani yake yumo rawi lam yusarrah bismihi, mpokezi ambaye hakutajwa wazi jina lake. Qala al-Baiquni, kasema mwenye matni al-Baiquni fi manzumati, katika utungo wake, wa mubhamu ma fihi rawin lam yusamma, na iliyofichwa ni ile ambayo ndani yake mna mpokezi hajatajwa jina lake. Asharu musannafati fi asbabi aljahala, maarufu vilivyotungwa katika sababu za kutokumjua mpokezi. Kathratu nuuti rawi, kitabu hicho wingi wa sifa za mpokezi. Sanafa fihi, ametunga ndani yake Al-Khatibu al-Baghdadi kitaba mutihi awhami al-jam'i, kinachoweka wazi tuhuma za kukusanya, wa tafriki na kutofautisha. Kitabu chengine kinaitwa Qillatu Riwayati Rawi, uchache wa mapokeo ya mpokezi. Sunifa fiha, imetungwa ndani yake kutubun sumiyat, vitabu imeitwa kutubul buhdani, vitabu vya mmoja mmoja, ayil kutubul mushtamila, kwa maana vitabu vilivyokusanya, ala man lam yarwi anhu illa wahidun, kwa yule ambaye hajapokea kwake isipokuwa mtu mmoja. Wa min hadhihi alkutub, na katika vitabu hivi albuhdan vya mmoja mmoja, lilimami Muslim, kitabu albuhdan mmoja mmoja, kitango pepeta cha nani? Cha Imam Muslim. Si mnakumbuka wale wanakumbuka sasa, moja moja kitango pepeta, mbili mbili kitango oya oya eh. Haya mzee, nishasahau ile mzee wa Michewende nakumbuka kule kitango pepeta eh. Na hayo nayo wachukue wakayasambaze kwenye huo mitandao. Sheikh MSABBAH anaimba yani. Tamaduni zetu, asili zetu tukizikumbusha inakuwa kosa. Simetulea zile sisi. Na wala hazikuwa mbaya, tumelelewa vizuri tu, malezi yale mazuri zaidi kuliko haya sasa. Au unasema jal bahari? Samaki mnene peleka nyumbani, wenyewe hawako wamekwenda kisimani, la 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 la. Umekumbuka? Haya bwana. Halafu adamu tasrihi bismi rawi, kutokutaja wazi jina la mpokezi. Wasunifa fihi kutubul mubhamati, na vimetungwa ndani yake vitabu vya wenye kufichwa wasiotajwa. Mithlu kitabu al-asma al-mubhama, kama kitabu kinaitwa majina yaliyofichwa, fil anba'i, katika habari al-muhkama zenye hekima au zilizohukumiwa, lil Khatib al-Baghdadi. Wa kitabu al-mustafad min mubhamati al-matni wal isnadi, kinachofaidika katika nini? Katika vile yaliyofichwa dondoo na milolongo, liwaliyuddin al-Iraqi, cha Waliyuddin al-Iraqi. Tunao nafasi tusome mlango huu mfupi kabisa, al-bid'a. Hii hapa si bid'a katika ile fani yetu sisi kule, hapa bid'a katika fani ya hadithi. Albid'atu taarifu wa uzushi, Lughatan hiya masdar, ni chanzo cha neno mimbadaa, kazua, bimaana anshaa, kwa maana kaanzisha jambo, kabtadaa, kama vile kalizua, kama fil qamusi, kama ilivyo katika kamusi ya lugha ya Kiarabu. Istilahan, katika fani ya hadithi hii, fani hii ya hadithi, alhadathu fi dini baada alikmali, kuzua jambo katika dini baada ya kukamilika, au mastuhditha baada nabii, au kilichozushwa baada ya Mtume sallam, min alahwai, katika matamanio, wala amali na vitendo. Anwauha, aina zake. Albid'atu nawani, bid'a hapa ziko namna mbili. Bid'atu mukaffira, uko uzushi unomtia mtu ukafirini, ayukaffaru, anaitiwa ukafirini sahibu wa mwenye nayo, bisababiha, kwa sababu ya bid'a hiyo. Kani ya'taqida ma yaltazimu al-kufra, kama akitakidi jambo linalolazimisha kukufuru. Walmu'tamad, na kinachotegemewa, anna alladhi turaddu riwayatu, kwamba yule ambaye riwaya zake hazikubaliki zinarudishwa, man ankara amran mutawatiran, ni yule aliyepinga jambo lililofululiza mina shari, katika sheria, maaluma mina dini, linalojulikana katika dini, bidharura, kwa dharura, kwa ulazima. Au man i'taqada aksahu, au aliamini kinyume chake. Kwa mfano akaamini zina halali, akaamini liwati halali, akaamini kuiba ni halali, au akasema hata ukisema kuna Mungu wawili sikosa. Sasa huyu bila shaka yote ndo atakayekuwa kafiri na riwaya zake hazikubaliki. Ama yule atakayesema sijui tusome maulidi mfungo 6, wewe huyakubali, yule huwezi kurudisha riwaya yake kwa sababu yule hajakufuru. Hata kama wewe unaamini maulidi ni bid'a, yeye kampenda mtume akafanya jambo ambalo hulitaki, basi. Sasa hapa ndo tatizo letu sisi. Si tatizo letu mtu kishakuwa ukubaliana naye kwenye msimamo, tena kila kitu chake fi nari jahannama khalidina fiha abada abadal abidina, milele madamati samawati wal ardh. Kwa kuwa wewe hulitaki jambo lile, tena wewe unamsokomeza tu kwa motoni, kama vile moto mali yako na pepo mali. Sio hivyo. Ziko bid'a mukafira na ziko bid'a ghairu mukafira. Ziko zinazomtoa mtu kwenye Uislamu, ziko ambazo hazimtoi mtu kwenye Uislamu. Hasa hapa kinachozingatiwa zinazomtoa kwenye Uislamu ndio riwaya yake haikubaliki akipokea. Hasa zile ambazo hazimtoi kwenye Uislamu tunatofautiana tu baina ya kukubali na kukataa, bado anabaki ni Muislamu mwenzio, mkubaliane katika mnaokubaliana na mvumiliane katika mnaotofautiana. Mimi siku zote huyu asema haya mpaka mwisho wa Sheikh MSABBAH hajulikani msimamo wake, hajulikani mtu wa sunna, hajulikani mtu wa bidaa, yumo yumo tu. Ndio wanavyoniambia. Haya nimo nimo tu, lakini ndani ya huu Uislamu, sio ndani ya kitu kingine. Kazi kugombanisha watu tu kila siku, eh? Hatutafuti namna ya kupatana, tukaelewana, tukafanya yale tunakubaliana, tukavumiliana katika yale tunaotofautiana. Ndio tutajenga Uislamu vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio bid'a mukafira, eh? Tumefahamiana. Bid'atu mufasikha, iko bid'a inomtia mtu kwenye uovu tu, ayufasaku sahibuha, ataitwa muovu mwenye kuifanya, bisababia, kwa sababu yake. Wa huwa man la taktadhi bid'atuhu at-takfira, yule ambaye bid'a yake haihukumi kumkufurisha aslan hata kidogo. Hukmu riwayati al-mubtadi, hukumu ya mapokezi ya mzushi. In kanat bid'atuhu mukaffira, ikiwa bid'a yake ni ya kukufuru kabisa, turaddu riwayatu, bila shaka yote mapokezi yake hatokubaliwa. Wa in kanat bid'atuhu mufassiqa, ikiwa bid'a yake ni kiasi cha kumtia kwenye uovu tu, fasahihu alladhi alayhi aljamhur, kauli sahihi wanaoifuata walio wengi, anna riwayatahu tuqbalu, kwamba riwaya yake inakubalika bishartaini, kwa masharti mangapi? Mawili. Alla yakuna da'iyatan ila bid'ati, isiwe ile riwaya inaipigia debe ile bid'a yake yenyewe. Napokea hadithi inasema anayesoma maulidi mfungo 6 hata akifanya dhambi gani ataingia peponi, hata akilawiti, hata akilawitiwa, yeye wa peponi tu. Hiyo riwaya tutamwambia ndugu yangu, hiyo iweke pembeni. Atakayefanya dhikri usiku kucha mpaka asubuhi, wiki nzima akapata ofa asisali. Hiyo sasa tena hiyo tukamwambia huko unakokwenda tunakuachia mwenyewe. Hiyo sasa inalingania bidaa yako, hiyo hatuitaki. Wa an la yarwi ma yurawiju bid'atahu, wala asipokee kinachopigia debe bidaa yake, kinachoitangaza ile bidaa yake. Hizo mbili akiziepuka, basi zile nyingine zote zitakubaliwa. Hal li hadithi almubtadi ismun khas, je, hadithi ya mzushi ina jina maalum? Laisa li hadithi almubtadi ismun khasun bihi, hakuna hadithi ya mzushi na jina maalum kwa ajili yake. Wa inma hadithu min naw'i almardud, ni katika aina zenye kurudishwa, kama arafta, kama ulivyojua. Wala yuqbalu, na haikubaliwi illa bishuruti, isipokuwa masharti allati dhukirat anifan, yaliyotajwa hivi punde. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi